أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, kiongozi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtangaza kuwa ni rehma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kiongozi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtangaza kuwa ni qudwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume huyo na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amshushize rehma zake pamoja na watu wake na masahaba zake kwa jumla, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine kwa kutukusanya mahala hapa. Wengi wenzetu hawakupata nafasi kama hii ya kukusanyika katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana maneno matukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba, katika aya ya 17 ambayo leo tutaanzia darsa letu. Wanawazuoni wanatusimulia, imepokelewa anna jama'atan min ru'asai Quraishin, kwamba kundi katika viongozi wa Kikuraishi usiru yauma Badrin, walitekwa katika vita vya Badri. Vita vya Badri tunajua ndiyo vita ambavyo viliupa heshima Uislamu na Waislamu. Uislamu ukathaminiwa na kuogopewa baada ya matokeo ya vita vya Badri, vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaongoza maswahaba wasiozidi 314 au 13, anakwenda kupambana na makafiri walio zaidi ya 900. Vita hivi Mwenyezi Mungu aliwapa ushindi waumini, kwa sababu Allah alitaka waumini washinde. Sasa ndio wanatuambia wanawazuoni katika sababu nuzuli ya hii aya, anna jama'atan min ru'asai Quraishin usiru yauma Badrin, walitekwa siku ya vita vya Badri. Wafihim, na katika hao wakubwa na viongozi wa kikafiri waliotekwa wakati huo alikuwa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Al-Abbas. Faaqbala alayhim nafarun min ashabi rasulillah, hawa mabwana wakubwa waliotekwa baada ya kuwa wako katika mikono ya Waislamu, sasa hawana sauti na mamlaka yoyote. Vijana wa Kiislamu wakawaendea mabwana wakubwa hawa. Waliwaendea vijana hawa masahaba wa Mtume, faayaruhum, wakawa wakiwatia aibu bishirki. Nyinyi watu muna akili, nyinyi watu watu wazima, nyinyi watu mna busara. Mtume huyu amezaliwa na nyinyi, mtume huyu munamjua tabia zake, lakini bado muko katika ushirikina mpaka munakufa katika ushirikina, munatekwa mukiupigania ushirikina. Wakawa wanaaibishwa akina Al-Abbasi na wenzi wao. Wajaala Ali ibn Abi Talib, akawa Ali ibn Abi Talib yuwabbihu al-Abbasa, akimtahayarisha ami yake Al-Abbas biqitali Rasulillah. Ammi, huoni haya kupigana na kumpinga kijana wako Muhammad ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume ambaye wewe ulipaswa kumsapoti. Wa qati'ati rahimi, huoni tatizo wewe kukata uzawa na ukoo baina yako na Muhammad. Faqala al-Abbas, maneno haya yalimchoma Al-Abbas, akamjibu mtoto wa ndugu yake akasema, malakum, mna nini nyinyi Waislamu? Tadhkuruna masawaana, munayataja maovu yetu, munayataja mabaya yetu. Wataktumuna mahasinana, lakini hamtaji yale mazuri yetu. Kwa nini hamyataji? Mnayaficha mahasinana, mnayaficha mazuri yetu, kwa nini? Faqala Ali ibn Abi Talib, akiwa kijana mpambanaji mwenye ari ya dini, akamuuliza ami yake, wa hal lakum min mahasinin, hivi ami, niambie, muna mazuri yoyote nyinyi kwa ukafiri wenu? Faqala al-Abbas, Al-Abbas akasema naam, pamoja na kwamba nyinyi mwatuona makafiri, lakini tuna mazuri sisi. Inna, hakika yetu sisi, lanaamuru almasjid alharam, sisi ndiyo tunaousimamia, sisi ndiyo tunaouendesha msikiti mtukufu wa Makka. Hilo si katika jambo jema. Wanahjubu alkaabata, sisi ndiyo tunayoivisha Alkaaba, tunailinda Alkaaba. Lakini wanusqi alhajija, vile vile mahujaji wote wanaokuja kutekeleza ibada ya hija hapa, sisi ndiyo tunaowanyosheleza maji. Kazi yetu ni kuwapa maji. Wanafuku laania, Sisi tunawakomboa na kuwasaidia mateka. Kwa hivyo haya ni katika mema. Kwa nini Ali na wenzako haya hamyasemi mpaka muyaone mabaya yetu tu? Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya ya 27, kauli yake Subhana inasema, ma kana lilmushirikina, si haki yao, si laiki yao, haiwafalii akina nani washirikina, an yaamuru masajid Allah, kuwa wao ndio waimarishaji, wasimamiaji, kwamba wao ndio wasimamie misikiti ya Mwenyezi Mungu, watu ambao shahidina ala anfusihim bilkufuri, hali ya kuwa bado ndani ya nafsi zao imani yao imeganda katika ukafiri. Watu kama hawa hawawi na nafasi, si laiki yake, sio mustahiqina kuwa wao ndio wenye kuimarisha misikiti. Hilo si haki yao. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajida Allahi. Tafsiri mfasiri anatuambia rahmatullahi alayhi, la yasihu, kwanza haiswihi, wala yastaqimu, wala haithibiti, wala yambaghi, wala haitakikani, wala yaliqu, wala silaiki yake, bilmushirikina, kwa watu walio na sifa ya ushirikina, an yaamuru shay'an min almasajidi, kuimarisha, kusimamia, kuendesha chochote katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, wao hawastahiki kabisa. Angalia hayo maneno ya tafsiri. Kwanza, la yasihu, haiswihi makafiri kusimamia na kuendesha misikiti, lakini wala yastaqimu, haithibiti kabisa kisheria, wala yambaghi, wala haitakikani, wasiruhusiwe, wala yaliku, wala hailaiki nyumba ya kuabudiwa Allah alafu isimamiwe na wanaompinga Allah, si mahala pake. Wala yaliqu bilmushrikina an ya'muru shay'an min almasajidi, kusimamia, kuendesha chochote katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allaha yaqul wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayestahiki kuabudiwa ndani yake. Ndani ya majumba haya haruhusu Mwenyezi Mungu kuabudiwa mwingine yoyote asiyekuwa Allah. Kwa hivyo nyumba kama hii haruhusiwi kuisimamia asiyekuwa mwenye sifa ya imani. Basi kwa hivyo Al-Abbasi na wenzake wanaojisifu kwamba wao wanafanya kazi ya kuusimamia msikiti wa Maka, walifanya hivyo kwa sababu wakati huo msikiti haukuwa katika taadhima, ulikuwa umejazwa masanamu na kadhalika. Lakini watakapokuja wenyewe Waislamu wakachukua madaraka na mamlaka ya misikiti, asiyekuwa Muislamu hana nafasi ya kusimamia misikiti, si haki yake, haiswihi, hailaiki kabisa. Makafiri ambao shahidina ala anfusihim, hali ya kuwa bado wanathibitisha na kuitikadi ndani ya nafsi zao bilkufri, Wanaitikadi ukafiri. Msikiti ni nyumba ya Mungu ya tauhidi, alafu wao katika nyoyo zao muna ukafiri. Maana yake kutakuwa na vinyume viwili vinakusanyika pamoja, ni jambo muhali. Usiku na mchana kukusanyika pamoja ni muhali. Weupe na kiza kukusanyika mahala pamoja ni muhali. Kwa hivyo tauhidi na ukafiri kukusanyika mahala pamoja ni muhali. Ndio maana Allah anatoa tamko, makafiri hawana haki, haiswihi, sio laiki yao kuwa wao wasimamiaji wa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Shahidina ala anfusihimul kufra, ay hala kaunihim muqirrina bilkufri, hali ya kuwa makafiri hao wanakiri ukafiri, natiqina bihi, wanautamka ukafiri huo, biaqwalihim, kwa maneno yao, wa afalihim, na vitendo vyao, haithu kanu yaquluna, makafiri walikuwa wana maneno wanasema, fi talbiyatihim, wakati wakiitika labbaika zao katika ibada za hija ambazo wao walizifanyia marekebisho, sio zile zilizokuja walizozirithi kwa baba wa mitume Ibrahim. Walikuwa wanaitikaje katika talbia? Walikuwa wanasema labbaika, tumeitika wito wako, la sharika laka, wewe Allah huna mshirika, illa sharikan, isipokuwa mshirika huwa laka, wako wewe mwenyewe. Mshirika huyo ambaye wewe unamtambua, tamlikuhu, huyo unammiliki wewe, wa ma malaka, na alichokimiliki yeye. Kwamba wao wanasema wanamilikiwa na masanamu, masanamu ndiyo yanamilikiwa na Mungu. Kwa hivyo wanasema labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka, isipokuwa mshirika wako, lakini mshirika huyo unamiliki na anachokimiliki yeye. Huu ni ushirikina. Ama talbia ni maarufu, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka labbaika. Unaitika maneno kama hayo, lakini wao walikuwa wanaongeza maneno ya kishirikina. Yepi? Labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka, yaanuna al-asnama, walikuwa wanakusudia masanamu yao. Wakanu qad nasabu asnamahum kharija albaiti, walisimamisha masanamu yao nje ya Alkaaba. Wakanu yatufuna uratan, walikuwa wanatufu wakiwa uchi uchi wa kuzaliwa. Kullama tafu taufatan, ilikuwa kila wakimzunguka mzunguko mmoja, sajadu lil asnam, wanasujudu kuyasujudia masanamu yao. Walmaana mastaqama lahum an yajma'u baina amraini, haiwezekani kwao wao kukusanya baina ya mambo mawili mutanafiraini, mambo mawili yanayokimbiana yasiyokaa pamoja. Jambo la kwanza, imaratu masajidillah, kusimamia misikiti ya Mungu, lakini wakati huo huo ma'al kufri billahi wa ibadatihi, pamoja na kumkufuru Mungu na kwenda kinyume na ibada zake. Haiwi wao wastahiki wa kusimamia majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio unaweza ukaona mambo kama haya, mtu hamtaki Mungu, analewa huko, mtu mchafu, mpaka mamlaka inamwambia sasa hivi wewe itabidi utupishe katika ofisi zetu. Anakuja kuvamia msikiti, anakuja kuleta fitna za msikitini, kuadhini hajui, atakuja alete takbira, sivyo ndivyo, atajifanya yeye ndiyo kiongozi wa msikiti, analeta fujo, kwa kuwa kule nje alizoea kuwa mkubwa, na akija msikitini anataka awe mkubwa. Hapana, wanaostahiki kusimamia misikiti wanaomtambua Allah na kujua taratibu za Allah. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu katika lugha nyingine kama kwamba anawasuta makafiri, hamna jema. Kwa nini hamna jema? Makana lilmushirikina, si haki wala haifai wala si laiki yake kwa makafiri, an yaamuru masajid Allah, wao kuwa wasimamizi na kuimarisha misikiti ya Mungu, kama tulivyosema, la yasihu wala yastaqimu wala yambaghi wala yaliqu bilmushrikina an yaamuru shay'an min almasajidi. Kwa nini? Shahidina ala anfusihim bilkufri, watu ambao bado ndani ya nyoyo zao muna ukafiri. Ulaika, watu hawa makafiri, hata kama huko kuwapa maji ya kunywa watu ni ibada, hata kama kuusimamia huo msikiti ni ibada, hata kama kumpa sadaka au chakula mtu ni ibada, lakini kwa kuwa wamekosa msingi wa ibada ambao ni tauhidi, Allah anasema ulaika, watu hao, habitati a'maluhum, yale mazuri wanayoyafanya hayana thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Ili yawe na thawabu kwa mtu yoyote mwenye kufanya amali njema, ni sharti kwanza awe muumini. Katika Suratul Baladi Allah tabaraka wa taala anatuambia falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku rakabatin. Kwanza kama kuna watumwa kuwanunua na kuwaandikia huru, au it'amun fi yaumin dhi masghabatin, au kutoa michango ya chakula kusaidia watu chakula katika siku zile za njaa. Anasaidiwa nani? Yatiman dha maqrabatin, unamsaidia yatima ambaye umezaliwa naye, au miskina dha matrabatin, au unamsaidia maskini mwenye uhitaji. Haya yote ni mambo mazuri, lakini ili yawe na malipo mbele za Mwenyezi Mungu, mwenye kuyafanya haya, thumma kana minalladhina amanu, sharti yake ni lazima awe na sifa ya imani. Hata kama mtu atatuletea ndege, atulipie nauli na mahitaji ya kwenda kutekeleza hija, maadamu hajamtambua Allah kwa tauhidi yake, huyo mtu hana chochote atakachokipata, kwa sababu ibada zote zinafungwa kuswihi kwake katika kuswihi tauhidi ya mwenye kufanya ibada hiyo. Thumma kana minalladhina amanu, ili iwe amali njema kulishiza kwake wale maskini, ili iwe amali njema kuwaandikia huru wale watumwa, ni lazima kwanza minalladhina amanu, awe katika walio na sifa ya imani. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anakanusha kupitia Qur'an kwa kafiri yoyote, hata akifanya jambo ambalo lau angelikuwa Muislamu lingelimpatia thawabu na wakati mwingine kumpeleka peponi, Lakini kwa sababu huyo mtu mwenyewe ni kafiri na mshirikina, Allah anasema hayo matendo mema wanayoyatenda, ulaika habitati a'maluhum, watu hao hayo matendo mema wanayoyatenda yamebatilika malipo yake. Ay batalati a'maluhum bima qaranaha. Kwa sababu gani? Amali zao zimeambatana mina shirki, na ushirikina, na ibada yoyote ikiambatana na ushirikina Mungu haikubali. Wafinnari, pamoja na kwamba wananyosheleza watu, pamoja na kwamba hutoa madawa, pamoja na kwamba husaidia vyakula makafiri na kadhalika, Allah anatuambia wafinnari hum khalidun, makafiri makazi yao ni motoni, hawana watakachokipata kwa yale mema wanayoyafanya siku ya Kiyama. Tayib, katika suala la kubatilika kwa amali kama haikuambatana na mfanyaji wake kuwa ni muumini, katika Suratul An'am aya ziko nyingi, lakini inaatifia wa Zakariyan, katika hao mitume tulimpeleka Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas, kullum minas salihin, hawa wote ni katika jumla ya watu wema. Wa Ismaila wa Liyasa wa Yunusa wa Luta wa kullan, wote hao faddalna ala alalamina, tumewafanya wao bora kuliko walimwengu wengine. Wa min abaihim, na katika wazazi wao, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao, wa ikhwanihim, na ndugu zao, wajitabainahum, hao tumewateua, wahadainahum, tukawaongoza ila siratin mustaqim, kupita katika njia anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Dhalika hudallah, huo ndio muongozo wa Allah. Yahdi bihi man yasha, yahdi bihi man yashau min ibadihi, anawaongoza katika muongozo huo waja wake katika waja wake. Anasema Mwenyezi Mungu tunapopataka, walau ashraku, hata hawa mitume wa Allah kama wangelifanya ushirikina, hawa mitume wa Allah, hao wateule wa Allah, kama wangelimshirikisha Allah, la habita anhum ma kanu ya'maluna, ibada zao zote zingeliporomoka kwa sababu ya kuchanganyika na ushirikina. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia mpaka mitume aliyowateua amali zao zitaporomoka ikiwa zimeambatanishwa na ushirikina. Mimi na wewe kama amali zetu zitakumbana na kuungana na ushirikina. Lakini Mwenyezi Mungu katika surati Zumara anamwambia mtume wake Muhammad, walaqad uhiya ilaika, kupelekewa wahai Muhammad sio wa mwanzo, umepelekewa wahai wewe, wa ila alladhina min qablika, vile vile tuliwapelekea wahai waliotangulia kabla yako. Ndani ya maneno ya wahai aliyowapelekea mitume waliotangulia pamoja na Mtume Muhammad, ndani yake kuna maneno haya, la in ashrakta, ikiwa utathubutu kufanya ushirikina, la yahbatanna amaluka, ibada zako zote zitabatilika na kuporomoka, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kwa maana hiyo, washirikina wa zama hizo, washirikina wa zama hizi, washirikina watakaokuja, wote hao Minal khasirin, ni miongoni mwa waliokula hasara. Sio kula hasara tu, wa finnari hum khalidun, na katika moto wa Jahannam makafiri wakiingia makazi yao ni milele, hakuna kutolewa tena. Mungu atunusuru na ukafiri na ushirikina. Tayib, ay makithuna fi nari jahannama abada, watakaa katika moto wa Jahannam milele. Subhanahu wa ta'ala anawabainisha ni wa akina nani mustahiqina, wanaowajibika kusimamia na kuendesha majumba haya ya Allah. Anasema innama, hakika si vingine. Katika lugha hiyo ni adatu hasrin. Innama, wale watakaotajwa ndiyo peke yao wanaostahiki kuimarisha nyumba hizi za Allah. Innama, hakika si vingine, ukweli wa mambo, ya amuru masajid Allahi, wanaoamirisha misikiti ya Mungu, wanaotakiwa kuimarisha misikiti ya Mungu kwa ibada, kwa majengo, kuitunza, kuisimamia. Man amana billahi wal yaumil akhir, ni wale tu wanaomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamuamini kwa sifa zake anazostahiki na wakamuabudu kwa ibada anazostahiki, wal yaumil akhir, wakaiamini na siku ya Kiyama, siku ya mwisho, siku ambayo baada ya siku hiyo hapatakuja siku nyingine, ndiyo ikaitwa siku ya mwisho. Innama, hakika si vingine, yaamuru masajida Allahi, wanao haki ya kuimarisha kwa ibada, kwa majenzi, kwa uendeshaji, wanaostahiki kuisimamia misikiti, man amana billah, ni wale wote wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Hawaangaliwi kwa rangi zao, hawaangaliwi kwa umaarufu wao, hawaangaliwi kwa ueneji wao, wanaangaliwa katika imani yao. Wakiwa na sifa ya imani, mtu yoyote ikiwa wenzake watakubali wakamwambia wewe utasimamia msikiti huu, basi itakuwa hakuna tatizo. Sharti na shahada ya kusimamia msikiti ni lazima mtu awe man amana billah, ana imani ya kumwamini Allah, wal yaumil akhir, anaiamini na siku ya mwisho. Kuiamini siku ya mwisho, unaamini na yale yaliyoambatana na siku ya mwisho, kuhisabiwa kwanza, kufufuliwa, kukusanywa katika uwanja mmoja, kuhisabiwa kwa mujibu wa amali zetu. Kuna sirata watu watapita, kuna moto, kuna pepo na kadhalika. Kwa hivyo tunaposema kuiamini siku ya Kiyama, kuyaamini na yale yanayoambatana na siku ya Kiyama. Tayib, ai innama tastaqimu, hakika si vingine inathibiti, inastahiki imaratul masajidi wataliqu, na inalaiki ile imaratul masajidi bilmu'mini almusaddiqi biwahdaniyati llah, kwa yule mu'min mwenye kusadikisha tauhidi ya Allah subhana, almuqin bil akhira, anayeyakinisha siku ya Kiyama, anayeyakinisha kuna kufufuliwa, anayeyakinisha kuna moto wa Jahannam. Sio tu kuiamini siku ya mwisho, sio tu kumwamini Allah. Wa aqama salata, imani yake hii akaiambatanisha na utekelezaji wa ibada ya swala kwa kuzingatia nguzo zake swala, Kwa kuzingatia sharti zake swala, kwa kutafahamu sunna zake swala, na kujiepusha makruhati za swala, lakini kuepuka zaidi mubutilatu swala. Wa aqamu swala. Neno iqama kama lingelikuwa jengo ni kusimamisha kuanzia foundation, ili mtu awe anaswali, maana yake hiyo swala anatakiwa kuisoma. Ndiyo maana ya kusema wa aqamu swala. Hakusema Mwenyezi Mungu wakaswali tu, hapana. Tunafahamiana? Kwa hivyo inapozungumzwa swala Waislamu, hiyo swala yenyewe tuisome. Ndivyo ilivyokuja katika suratu Al-Ankabuti. Allah anamwambia mtume wake, ananambia na mimi na wewe, utuluma uhiya ilaika minal kitaba, kwanza soma wahai uliofunuliwa, alafu ukisha kusoma wa aqimi sala, ndiyo utekeleze ibada ya swala. Swala ikisomwa, swala ikitekelezwa katika njia anazozielekeza Allah, ile swala yenyewe Mungu anaisifu, inakuwa na pawa na nguvu ya kufanya nini? Anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikisomwa, zikizingatiwa nguzo, zikizingatiwa sharti, yakaepushwa mubutilati, ile swala yenyewe inakukataza wewe mswaliji kwenda kufanya maovu. Haiwezekani mtu anayeswali alafu awe anazini, swala yake bado aliyoizungumza Mungu itakayowapelekea watu kupata radhi za Mungu. Swala ya mtu anayeswali alafu anazini sio, haijatambuliwa swala hiyo. Sasa tunaichukulia zinaa, lakini maasi yote yale, kama swala yako haija kukwambia bwana mkubwa unakwenda wapi? Na kwenda kwenye tarabu live. Ha, wewe si unaswali? Niache kwanza bwana, ningali kijana. Basi swala yako bado haijafika katika kiwango ya swala aliyoiagiza Allah, na kwamba wewe mbele za Allah bado hujaswali, isipokuwa unaingia msikitini. Labda kwa mazoea hayo yanaweza yakakufikisha siku moja uweze kuswali, lakini bado. Lianna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa alal asafi shadidi, masikitiko makubwa na majonzi, Zanzibar watu 99% wanaingia msikitini, ni 1% tu ndo hawaswali. Lakini katika kila nyumba ya Mzanzibari yuko mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, kamzaana nina watu wanaswali? Sijui umenielewa? Nani kamzaa yule? Na katika kila nyumba watu wote wanaswali, karibu nyumba zote za Waislamu hapa Zanzibar watu wanaswali. Lakini hawa watoto tunaye kwenda kuchukua idhini kwa kadhi ndio wanazaliwa na hii 1%. Tayib, anatuambia subhana wa aqama salata, huyu muumini akatekeleza swala, wa ata zakata, akatoa na zaka. Ai aqama salata almaktuba, akatekeleza swala za fardhi bihududiha, kwa kuzingatia mipaka na hukumu zake. Wa adda zakata, akatekeleza ibada ya zaka, ibada ambayo kwa sehemu kubwa Waislamu wameisahau na kuiona kama haipo. Badala yake mtu anakaa dukani pake amechenji 200 200, anafikiria vile wakipita watu wakaomba ile 200 ndiyo kashatoa zaka. Kwa nini? Amechenji shilingi 300,000 anawagawia hivyo maskini. Hiyo siyo zaka, unagawa wewe unavyotaka.
Zaka ina utaratibu wake na namna yake. Kwanza ya kukusanya kutoka katika mali yako, lazima itathiminiwe mali yako iliyopo katika feremu, iliyopo katika ghala lako, kwa mwaka mzima unamiliki kiasi gani katika biashara zako. Ni lazima Mungu umpe haki yake. Wa atu haqqahu yauma hasadihi, Mungu ana fungu lake siku ya mavuno, na watu wote hufanya majumuisho ya biashara zao mwisho wa mwaka. Lakini ndiyo ibada ambayo karibu imesahaulika kama kwamba haipo. Lau matajiri wengelikuwa wanatekeleza wajibu huu wa zaka, tusingelikuwa mafukara kiasi cha kulazimishwa twende tukakope katika mikopo ya riba, kwa sababu kuna matajiri katika Zanzibar hii, wao kama wao wanaweza wakastahiki kutoa zaka hata milioni 5, 10 kwa mwaka. Kwa hivyo ingelikuwa wanatafutwa watu gani kwa utaratibu wa Kiislamu? Huyu bwana alikuwa mvuvi lakini amefilisika. Bwana wewe, kuna mfuko wa zaka, unaweza kufanya kazi gani? Mie nikipata mashine ya boti na nikapata boti, basi mie nitafanya biashara zangu za uvuvi. Anapewa msingi wa kuwezeshwa kuvua, ili mwakani na yeye tukachukue zaka ya mfanyabiashara anayeuza madagaa, anayeuza vibua, ili mwakani tumuwezeshe mtu mwingine. Wewe je? Mimi ni mfugaji, tunamnunulia ng'ombe 10, 15, tunamnunulia ng'ombe hata kama 20, tunamwambia wewe utakaa kizimbani, utafuga kwa mwaka, ng'ombe wale watazaa, watafika 40 au watafika 30. Katika ng'ombe 30 tutakwenda kuchukua ng'ombe mmoja. Pemba na Unguja tutapata ng'ombe karibu 200. Tunawatafuta wengine akina nani tuwawezeshe. Uislamu ni dini ya kupambana na ufukara na umaskini, isipokuwa watu hawautaki Uislamu kwa kuona kama kwamba unawabana na kuwanyang'anya. Tayib, anatuambia subhana wa aqama salata wa ata zakata, alafu walam yakhsha, ikawa huyo mtu hana anayemuogopa kwa maana ya kumuogopa illa Allah, isipokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay khafa Allah wa lam yarhab ahadan siwahu, hamuogopi yoyote asiyekuwa Allah subhana. Anasema faasa ulaika, hapana shaka watu walio na sifa hizo, an yakunu minal muhtadin, hawa ndio watu walioongoka na ndio watu watakaopata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faasa, hapana shaka yoyote, ulaika, watu wenye sifa hizo za iman, watu wenye kuamini siku ya mwisho, watu wenye kutekeleza swala, watu wenye kutoa zaka, alafu wakawa hawamuogopi illa Allah, faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hivi ndugu yangu katika imani, hujajua tu watu wa peponi ni watu gani? Na kama wewe unataka kwenda peponi, unatakiwa ujipambe na sifa gani? Hujajua tu. Kama hujajua basi itakuwa unakoroma na maneno ya Mtume sallam yatakuwa hayana maana aliyotwambia, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni wenyewe. Ingelikuwa mtu hawezi kujijua mimi niko wapi, asingelisema maneno hayo Mtume, yasingelikuwa na faida. Na Mtume ametakasika, hawezi kusema maneno yasiyokuwa na faida. Kwa hivyo aya hii ukiishika, unawajua watu gani watakaopata radhi za Mungu na kuingia katika pepo zake. Innama ya'muru masajida Allah, mtu wenyewe man amana billahi wal yaumil akhir. Sifa nyingine wa aqama salata, sifa nyingine wa ata zakata, fa asa ulaik walam yakhsha illa Allah. Sifa nyingine akawa hamuogopi yoyote kwa maana ya khauf, isipokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hawa ndio watu walioongoka na hawa ndio watu watakaopata radhi za Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Asr Allah tabaraka wa taala anaapa, innal insana lafi khusri, kwamba mwanadamu yu katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Haulai, hawa aliyowasifu hivi Allah subhana, hawako katika hasara hawa. Tayib, tunakwenda asa an yakuna faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume anasema, idha raaitumur rajula, mukimuona mtu yaatadu lmasajida, ameizoea sana misikiti, wakati mwingi yuko msikitini, wakati mwingi yuko msikitini. Ya atadu, anazoea msikiti. Ukimuona mtu mpaka msikiti umemzoea, Mtume anaagiza fashhadu lahu bil iman, nyie toeni ushuhuda kwamba fulani ni muumini. Mukimuona mtu amezoea misikitini. Tayib, misikiti ina fadhila nyingi. Toka kujenga kwake kuna fadhila mbele za Allah, kuisafisha kuna fadhila mbele za Allah. Hata yule mama aliyokuwa mfagizi wa msikiti wa Bwana Mtume, alipofariki yule mama hakupewa taarifa Bwana Mtume, lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaona msikiti haujafagiliwa. Anauliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuko wapi yule mama aliyekuwa anafagia msikiti? Akaambiwa, ya Rasulallahi, matat, yule mama tayari amekufa. Mtume anawalaumu maswahaba zake, afala kuntum adhantumuni biha, kwa nini hamkunipa taarifa za kifo chake yule bibi? Liusallia alaiha, ili na mimi nipate kumswalia. Yule mama kazoea msikitini, yule mama ni mtu mwema, kwa nini hamkunifahamisha msiba wake? Angalia Bwana Mtume analaumu kwa kutokupewa taarifa ya muumini ambaye kwa sehemu kubwa kwa watu wa dunia angelikuwa mtu wa kawaida, mnyonge tu huko, mtu mdogo mdogo tu, hana maana yoyote. Lakini alivyokuwa Bwana Mtume yeye, wala yahaqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yule duni kabisa katika waumini, Mtume alikuwa hamhakirishi. Wayajlisu maahum, hao ndio walikuwa watu wake wa kukaa pamoja nao. Wayaudu mardhahum, anayeumwa katika wale watu wadogo wadogo, Mtume ndio alikuwa anasumbuka kwenda kuwaona. Lakini duniani hawezi kutoka mtu mkubwa akenda akawaona wauza madagaa wakiwa hospitali wanaumwa, lakini aumwe mnene ndiyo mnene na yeye huenda. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam tofautisha kabisa na watu wa dunia. Yeye alisimama sehemu kubwa kwa ajili ya wale wanyonge. Wayajlisu maahum wayaudu mardahum wayushayyi'u janaizahum, alikuwa anakwenda katika maziko ya watu duni kabisa, lakini ni waumini, ndiyo Mtume alikuwa anakwenda.
Wewe kwa mtu duni, wewe mwenyewe duni huendi, labda awe mjombako. Wayushaiu janaizahum wala yahqiru faqiran, Mtume hakumhakirisha mtu kwa udhalilifu wake wa unyonge wa hali, hapana. Kwa hivyo anawalaumu, afala kuntum adhantumuni, kwa nini msinipe taarifa biha, ya kifo cha huyu mama, liusallia alaiha, ili na mimi nipate nafasi ya kumuombea dua. Dulluni ala qabriha, pamoja na kwamba ameshazikwa, nielekezeni kaburi lake liko wapi. Mtume anafatana na maswahaba, bila shaka alikwenda katika eneo la Baqii. Inawezekana huyu mama alizikwa pale, ndio penye makaburi ya watu wa Madina mashuhuri. Akaenda akasimama nyuma ya kaburi la yule mama baada ya siku tatu toka kufa kwake, au wengine wanasema zaidi ya hapo. Akasimama na maswahaba zake akamswalia yule mama swalatul janaza, pamoja na kwamba alishaswaliwa na maswahaba. Faida yake nini? Mtume anasema haya makaburi ya hawa waliozikwa hapa wote, ndani yake mulikuwa na kiza au viza. Sasa Mwenyezi Mungu atayatia nuru makaburi haya yote kwa swala yangu niliyomswalia huyu mama. Angalia, hata maiti wananufaika kwa ujio wa maiti aliyomwema jirani yao. Maiti amewanufaisha maiti wenzake. Mtume amekuja kumswalia yeye, lakini anatoa taarifa makaburi haya yalikuwa yamejaa viza kwa watu wake, lakini Mwenyezi Mungu atayatia nuru kwa baraka ya swala yangu niliyomswalia huyu mama. Huyo ndiyo Bwana Mtume. Mtu kashazikwa, hakusema madam kazikwa, kaswaliwa, yamekwisha. Lakini kwa ile kazi yake ya imaratul masjidi, Mwenyezi Mungu alimpa taufiki mtume wake ya kwenda kumuombea dua yule mama. Innama yaamuru masajid Allah man amana billah. Tunakwenda pamoja. Tayib. Anaendelea subhana kuwazungumza wale akina Al-Abbasi wakati huo kabla ya kuslimu kwao, anasema aja'altum siqayata alhaji, hivi nyinyi mmejaalia ibada au amali ya kuwapa maji mahujaji, wa imarata almasjidi alharam, na kusimamia msikiti mtukufu wa Maka, mnajaalia na kudhania muwe daraja moja, kaman amana billahi wal yaumil akhir, sawasawa na mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, alafu akapigana kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Mnadhani patakuwa sawa baina ya mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaiamini siku ya mwisho, akapigana jihadi kuipigania dini ya Mungu, awe sawa sawa na yule mtu ni mshirikina kafiri, lakini anawanyosheleza watu maji na anasimamia ule msikiti mtukufu wa Maka? Allah mwenyewe anasema la yastawuna inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu hawa watu ni watu tofauti, hawana daraja moja hata kidogo. La yastawuna inda Allahi, hawawi sawa watu hawa mbele za Mwenyezi Mungu. Ay la yatasawa almushrikuna bilmu'minina wala a'malu ulaika, wala hazitakuwa sawa amali za hao Biamali haulai, na amali za hawa waumini, wa manaziluhum, wala nafasi zao mbele za Allah hazitakuwa sawa sawa. Waumini ni daraja nyingine kabisa. Hata kama leo tunawekwa katika bakuli moja tukaonekana kama ni watu tunaofanana, lakini Mwenyezi Mungu Subhana anasema yarfa'illahu alladhina amanu, Mungu wale walioamini tayari ameshawanyanyua daraja. Walladhina utul ilma darajatin, ama wale walioamini wakapewa na ilmu, hao Mwenyezi Mungu anawazidishia daraja nyingi. Lakini haiwezekani kwa kafiri awe sawasawa na muumini, eti kwa sababu kafiri ametoa mifuko ya ngano, eti kwa sababu kafiri ametoa mifuko ya saruji, eti kwa sababu kafiri amechimba kisima. La yastawun, hawawezi kuwa sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Anatuambia alkhitabu lilmushrikina walistifham, na hii istifham hamza aj'altum, istifhamu hiyo lilinkar watawbih, walmaana aj'altum ya ma'ashara almushrikina siqayat alhajiji wasadanata albaiti ka imani man amana billahi wajahada fi sabilihi wa huwa raddun ala al-Abbas hina qala, pale aliposema la in kuntum sabaqtumuna bilislami walhijra, kama nyinyi mnajivunia mmetutangulia sisi kuingia katika Uislamu na kuhama, falakad kunna naamuru almasjid alharam, sisi huko tunakotoka tulikuwa tunaimarisha msikiti mtukufu. Anasema subhanahu wa ta'ala, la yastawuna inda Allah. Hapa duniani wanaweza wakawekwa daraja moja kama inavyozungumzwa leo, watu wa dini hii wanafanya ibada na wa dini hii wanafanya ibada, inazungumzwa hivyo. Kwa hivyo wote ni wafanya ibada, lakini inda Allahi la yastawun, mbele za Mwenyezi Mungu hao watu si sawa sawa. Kwa nini? Lianna dina inda Allahi alislam, kwa sababu dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Leo watu wanaweza wakawa na dini zao wanazotaka, wenye kuabudu nyoka haya, wenye kuabudu wale vyura haya, wenye kuabudu maguruguru haya, wenye kuabudu wanachotaka, wacha waabudu, lakum dinukum waliya dini. Lakini mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ad-dinu huwa al-Islam, bas la yastawuna inda Allah. Alafu aya anaimalizia kwa kusema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Hadha kataalili, maelezo haya ya aya mwisho ni kama sababu, ni kama illa, ay la yuwaffiqu adh-dhalimina ila ma'rifati alhaqi. Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa taufiki, hawezi kuwapa taufiki madhalim ya kuijua haki. Maadamu wameamua kubaki katika ukafiri, Mungu hawezi kuwapa taufiki ya kuijua haki. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo. Wa maana al-aya inkarun, hapa Mwenyezi Mungu analeta kanusho, an yushabbaha almushrikuna bilmu'minina, pasije pakafananishwa washirikina wakafananishwa na waumini. Wa a'malahum inkaru wa a'maluhumul muhabbatu, na amali zao washirikina zenye kuporomolewa, bi a'malihimul muthabbata, na zile amali za waumini zilizothibitishwa. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Tayib, wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu madhalim. Thumma qala ta'ala, kisha mtukufu anasema Alladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli, wahajaru, wakahama wakaiacha miji yao kwa ajili ya dini yao, wakaacha mali zao, wakaacha wake zao kwa ajili ya dini ya Mola wao. Ai wajahadu, vile vile wakaingia katika mapambano, fi sabilillah, wakiipigania dini ya Allah, biamwalihim, kwa kujitolea mali zao, wa anfusihim, kujitolea uhai wao. Watu hao a'dhamu darajatan inda Allah, wana malipo makubwa mbele za Allah. Aya ilikuwa ina wanasibu wale muhajirina waliohama kabla ya fathu Makka, wakimfuata Mtume kwa ajili ya dini ya Allah. Ndio anasema alladhina amanu wahajaru wakahama wajahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan inda Allahi, ay darajatuhum a'dhamu inda Allah. Hiyo darajatan ni tamyizi muhawwal. A'dhamu darajatan inda Allahi, wana malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suala hili la hijra, baada ya hijra ya maswahaba kutoka Makka kwenda Madina, katika hadithi anatuambia wal muhajiru, lakini muhajiri wa kweli man hajara, ni yule aliyeyahama ma naha Allahu anhu, yale aliyoyakataza Allah. Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza tukawa muhajirina ikiwa tutayahama maasiya aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tutakuwa katika muhajirina. Na sio tu kutoka Maka kwenda Madina kuliwathibitishia wote kuwa muhajirina. Kuna wengine Mtume aliwazungumza katika hadithi ile ya ikhlasu ya nia aliposema waman hajara, anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kuna watu walihama kwa ajili ya kupata wepesi wa kufanya biashara, hao hawakuwa muhajirina. Kuna watu walihama kwa ajili ya kuwafata wake kule Madina. Kuna wake waliweka masharti, ukinitaka mimi kunioa nifate Madina. Kwa hivyo kaondoka Maka, si kwa sababu anamfuata Mtume, kuna mzigo kauona kashindwa kujizuia, na mama kamwambia kibali nifate Madina. Umefahamu eh? Tayib. Kwa hivyo alladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan inda Allah, wana malipo makubwa. Hadha ziyadatu tawdihin wa bayanin li ahli aljihadi wal iman wal maana innal ladhina tahharu anfusahum, wale waliozitaharisha nafsi zao min danasi shirki, wakazitakasa kutokana na uchafu wa ushirikina, bil iman, walichukua sabuni ni imani, wataharu abdanahum, wakavitaharisha viwiliwili vao bil hijra, kwa kuhama minal autan, kutoka katika miji ya ukafiri kwenda katika miji ya imani. Wabadhalu anfusahum, wakazitoa nafsi zao, wa amwalahum, wakatoa na mali zao, liljihadi fi sabili rahman. Ulaika almuttasifuna, hao wenye kusifikana bil awsafi aljalila, kwa hizi sifa tukufu, a'dhamu ajran, wana malipo makubwa, wa arfa'u dhikran, wana utajo wa juu kabisa.
Min saqati alhajiji, kuliko wale wanaowanyosheleza maji wenye kuhiji, wa umari almasjidi alharam, na wale wenye kusimamia misikiti, wa hum billahi mushrikun, hali ya kuwa bado kwa Mwenyezi Mungu wanamshirikina, wangali wanamshirikisha. Aya anamalizia kwa kusema wa ulaika humul faizun, hao ndio watu waliofanikiwa. Na watu waliofanikiwa Mungu anawapa bishara wakiwa bado duniani, anawambia yubashiruhum rabbuhum, anawapa habari njema Mola wao, birahmatin minhu, kwamba watapata rehma zinazotoka kwake, wa ridwan, watapata radhi zinazotoka kwake, wa jannatin, watapata mabustani na neema, lahum fiha naimun, ndani ya mabustani hayo mna kila aina ya neema, tena muqimun, neema zenyewe za ukazi wa milele, hakuna kutoka, khalidina fiha abada, hali ya kuwa makazi yao humo ni milele na milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, malipo ya Mwenyezi Mungu malipo makubwa sana. Ay inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, indahu, mbele zake Mwenyezi Mungu, ajrun adhim, kuna malipo makubwa sana. Anasema subhana katika surati Tauba, wa inda Allahi wa'ada Allahu almu'minina, Allah amewaahidi waumini, walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, watakaa milele. Lakini wa masakina tayyibatan, amewaahidi na makazi bora. Leo hatuna makazi bora, tuna bora kuishi, mshafahamu? Lakini makazi bora yako tunakokwenda. Wa masakina tayyibatan, tunakokwenda kuna makazi bora kabisa. Fi jannati adin, katika pepo zinazoitwa adin, au katika mabustani ya ukazi wa milele. Wa ridwanu min Allah, lakini kupata radhi zinazotoka kwa Allah akbaru, ndiyo jambo kubwa zaidi kuliko hata hayo mabustani. Ile kupata radhi za Mwenyezi Mungu, Mungu akawa yuko radhi na sisi, hiyo ni neema kubwa. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, tunaomba uwe radhi na sisi, uwe radhi na sisi katika dunia hii, uwe radhi na sisi wakati tunavuliwa roho zetu, uwe radhi na sisi wakati tuko katika maisha ya barzakhi, uwe radhi na sisi wakati wa kufufuliwa kwetu, uwe radhi na sisi ya Rabbi wakati wa kuhesabiwa kwetu, uwe radhi na sisi ya Rabbi wakati tukikiuka katika sirata, uwe radhi na sisi mpaka tutakapoingia katika pepo zako za neema. Nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.